Kama alivyosema Cedric kwamba Juma Shabani anaweza kuwa labda yuko, inaweza kuwa bado mgonjwa, lakini hawezi kusema kwamba yuko Yuko okay kwa sababu tu kutaka kuleta pressure kwenye timu nyingine.
Yuko okay.
Kwa hiyo na huyu naye anasema kwamba okay, na sisi unajua tumetoka kufungwa, pengine bado tuko down na nini, lakini vitu kama hivyo. Lakini nilichokisema ni kwamba mechi hii ni ngumu, na mpira wa Simba na Yanga mara nyingi hauangaliwi na records, kwa sababu ukija kwa timu mbili zenyewe ikija confidence kwamba inaenda kushinda, ndio inakuja kufungwa. Timu ambayo inaonyesha effort
Discipline.
Confidence zaidi.
na ile fighting spirit ndio inayotokea kushinda, kwa sababu at the end of the day ni kwamba itategemea nani kafanya makosa mengi, mwingine ameyatumia Ehe, kwa sababu mpira ni makosa.
vipi, yeah.
Ukifanya kosa wewe, mwenzako anayatumia, anapata advantage. Ukiangalia timu zote mbili kwenye paperwork zina wachezaji wazuri kwa katika ubora uliokuwa juu, hali ya juu. Simba wana exposure ya international competitions. Yanga of course wako kwenye local, lakini pia wachezaji wao wana hiyo exposure.
tayari kimataifa.
Kwa hiyo ni kuangaliana nani unamfanyaje mwenzako ili kuweza kumtegea aingie katika makosa ili uweze kumvictimize. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ya kesho naona kama iko wazi. Kwa hiyo timu yoyote kati ya hizi timu mbili inaweza kashinda, lakini timu isiingie pale ikiwa na confidence kama inaenda kushinda, kwa sababu haipo kitu kama hicho hakipo.
ikiwa na confidence,
Naam.
Na mara nyingi ukiangalia hata mechi iliyopita ya watu wengi walitoa nafasi kwa Simba kushinda, lakini Yanga akashinda.
Akashinda.
Umeona? Kwa hiyo kipindi cha nyuma unakuta kwamba hata Yanga wanaweza kuwa pengine watu wanategemea kwamba watafungwa, lakini sasa wakishakaa wachezaji na benchi la ufundi wakihamasishana kwamba bwana, leo lazima do or die.
Fight.
Umeona? Wakiingia pale sasa, ina maana wanaenda kupambana, Inakuwa ngumu na wanapata matokeo.
Inakuwa ngumu.
Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo mechi kama hii of course ndio kuna tofauti ya uchezaji. Ukiangalia fighting spirit ya Simba na namna ambavyo wana attack goal, kuna wachezaji ambao wana quality ambao wanajua kutengeneza, na ukiwa na wachezaji ambao wanaweza kutengeneza mechi ndio vizuri, kwa sababu wana experience ya mashindano, si mashindano ya ligi tu, ya kimataifa. Yanga wanao wachezaji wazuri na good finishers. Simba wanaweza kuwa na wachezaji wazuri, lakini ukakuta kwamba hawana mtu mmoja wanayemtegemea katika score.
Team, Kwenye kuscore.
Kwenye scoring. Kwa hiyo namna ile manake sasa hujui ummaki nani ili uweze kuzuia mashambulizi.
Mashambulizi.
Lakini kwa mfano kwa upande wa Yanga sasa utakuta pengine mfungaji mkubwa anakuwa ni Mayele.
Mayele.
Sasa akitafutiwa mtu wa kutembea naye, alafu kutafuta mtu wa kukata ile connection yeye
Wa kutembea naye, kumzuia. Ya yeye na watu wanaomtengenezea.
Asipate
Wanamtengenezea, inakuwa end of the story kwa sababu hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo ndo nasema kwamba itategemea na ile game plan ambayo umeiweka na aina ya wachezaji atakavyojicommit na mistake atakavyozicommit.
Hakuna mtu mwingine.
Kwa hiyo timu ikifanya makosa mengi itaharibika tu, itaadhibiwa.
Chino, unasema?
Kuna kitu nime observe kwa mwalimu.
Naam.
Kutokana na hichi ambacho amekizungumza. Maana yake ni kwamba Simba wana watu wengi kwenye striking force yao ambao wanaweza hata kama timu isifanye makosa, but wanaweza kuilazimisha timu ifanye makosa. Si ndio? Kwenye backline yao. Na ili ufungwe maana yake lazima ufanye mistake. Kitu pekee kinachotegemea mchezo wa kesho means ni nidhamu ya timu zote mbili. Na tunaita nini, kuwa mchezoni muda wote.
Punctuality.
Ni punctuality na kuhakikisha concentration.
Concentration.
Concentration now,
Yaani kuwa kwenye kuwa yani Yes, mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.
Kuwa concentrated. mchezo.
Means ukifanya kosa moja kwenye muda wowote inaweza ikatengeneza athari. Na kitu kingine ambacho kinatazamia mchezo kuwa mgumu, inategemea timu gani itakuwa ina overconfidence. Kwamba imeingia labda kwa kujiamini kwamba tayari wameshaona madhaifu ya mpinzani, kwamba tunaweza tukafanya hivi. Hiyo ndio inaweza pia ikasababisha mchezo ukawa mgumu. Lakini kingine ambacho nakitazama mimi ni form za wachezaji kuelekea mchezo wenyewe. Sometimes kwa mfano tunazungumza Simba wako bora kwenye striking force, aina ya watu walionao, but inategemea wanaweza kuwa wamemkaje. Mfano labda Sakho ikawa ni siku mbaya kazini, au labda Morrison ikawa ni siku mbaya kazini, au ikawa ni maandalizi mazuri ya kocha Nabi katika namna ya kucheza nao hawa watu, kwamba wanapokea mipira kutokea wapi, kwamba Sakho anapokea mipira kutoka upande gani, au Morrison anapokea mpira kutoka wapi, Chama anapokea mpira kutoka wapi ili atengeneze movement kwenda mbele kushambulia, si ndio? Ikishajulikana hiyo then wakaitafutia mwarobaini, inaweza ikaisababisha mechi pia kuwa ngumu. Na ndicho ambacho mimi nakitazama, kwa maana ya kwamba kingine ni pia Simba wenyewe, kwa maana Nonga pamoja labda na Onyango kama atacheza kwenye central back, Inategemea watakuwa vipi kwenye, watakuwa concentrated kiasi gani ya kupambana na Mayele, sio? Kwa sababu uzuri wa Yanga wana watu ambao pia ni ngumu kuzuia kucheza long balls.
Naam.
Wana watu ambao wana bahati hizo. Mtu kama labda hata kama ikiwa Aucho anaweza kutupa mbali, Bangala anaweza kutupa mbali, Faisal kama atakuwa amepona, kama atacheza kesho, ni mtu pia ambaye anaweza karudi chini kuchukua mali then akatupa mbali kwenye hizo mikimbio ya pembeni, then wanaweza kuweka watu sasa wazuri pembeni ili kuzuia Shomari na Mohamed Hussein wasisogee, ili kupunguza kasi ya Morrison na Sakho kupokea mipira, ili bato ibaki katikati, akiwepo labda Nkane upande mmoja, Godfather kwa maana nani yule Saido Ntibazonkiza akaenda kusimama upande mwingine ili kuhakikisha watu wawili hawatembei, then ibaki bato ya katikati ili kuzuia kwamba wewe usimpe mtu na mimi simpi mtu. Halafu ibaki sasa ile mbinu ya kucheza mipira mirefu huenda ikategemea pia na form za wachezaji. Kwa hiyo kimsingi mechi ni ngumu.
Naam.
Na kwa haraka kwenye makaratasi ni ngumu sana kuitabiri kwamba nani anaweza kashinda. Lakini ukitazama form za timu zote mbili, kila mmoja anataka mechi. Ndio maana nilikuwa na msemo wangu mmoja nasema, mmoja anataka heshima, mwingine anataka ubingwa. Kwa kila mmoja anahitaji kushinda kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo kwenye kubeti naiona ni mechi ambayo kwanza sioni magoli mengi, hilo la kwanza. Naona uhaba sana wa magoli na inaweza ikaisha kwa sare bila kufungana, kwa mtazamo wangu, kwa namna ambavyo Ilivyo, yeah.
Ilivyo.
Lakini
Mwalimu, unataka kumalizia? Unataka kusema kitu?
Nataka kuunga mkono anachokisema ni kwamba kweli mechi huwezi ukapredict magoli mengi.
Naam. Naam.
Na Simba na Yanga timu ikifunga magoli mengine mengi labda matatu, manne, yani timu moja imefanya makosa mengi sana.
Sana.
Na pengine walikuwa labda waliokuwa wanatengeneza timu pengine hajui namna kutengeneza mifumo ya Yanga na Simba. Kwa sababu Yanga na Simba ni mechi ambayo licha ya kwamba inaonekana pale, lakini inazungumzwa na kila mtu, na si Tanzania tu, nje ya mipaka ya Tanzania. Na inagusa watu wengi. Yaani ukichukua watu viongozi serikalini, bungeni, wapi wapi wapi, umeona kila mtu anazungumzia Simba na Yanga kwa sababu inamtouch kila mtu.
Naam. Naam.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ina tension sana. Na sisi kama coach, kwa mfano kama mimi nimekaa pale, kusema kweli siku ya mechi wakati mwingine unaomba kwa nini wanapanga mechi ya Simba na Yanga. Yaani ile pressure inakuwa ni kubwa kiasi kwamba kama kungekuwa kuna daktari anakuja na kupima pale,
Pima pressure,
Inakuwa ni Sawa sawa.
unakuwa admitted straight away hospital. Lakini sasa kwa sababu ndo inakuwa iko hivyo, lazima upambane nayo. Utajikuta tu unafanya vitu vya ajabu ajabu, unaenda kukuta tumbo linasokota, mara unakuta unaenda chooni hivi na hivi na hivi.
Mara message zinaanza kuja, bwana mwalimu fanya hivi, bwana mwalimu fanya hivi.
Fanya hivi, fanya hivi. Sasa ukiwa
Hivi hiyo teacher waje kutokea mfano, maana kwa sababu amewahi kukaa kwenye, of course mechi ya mwisho unaiongoza Yanga, mlifungwa, nakumbuka ile mechi.
Mechi ya mwisho tulifungwa 4-1 kwenye FA.
4-1 FA.
Kwenye FA ile mechi ambayo mlipoteza mbele ya Simba ile.
Na tatizo labda niseme kwenye ile mechi ni kwamba mimi nilikuwa assistant na muassist yule mwalimu ambaye Lucy.
Lucy.
Sasa mimi nilikuwa najua Simba na Yanga inavyokuwa. Kwa namna ambavyo Simba alikuwa anacheza, mimi nikataka tuweke 3 defenders kwenye bench.
Ambao typical.
Typical. Kama tufungi basi tusifungwe.
Tusifungwe.
Tukatoane kwenye penalty. Lakini sasa mwalimu akakataa. Akabaki na watu wale wale wawili. Tukapanga na mtu mwingine ambaye alikuwa hana mazoezi ya kutosha. Akamwambia huyu hana mazoezi, akasema huyu atacheza.
Atacheza.
Sasa mkubwa mwenye anaposema wewe lazima respect.
Mwenye benchi.
Naam.
Okay.
Kwa hiyo tukaiacha vile, tukaenda tukacheza tulivyocheza, tukapoteza. Sasa magoli mengi.
Magoli mengi.
Sasa wakati tumeshapoteza sasa, ndio tukarudia kwenye ile approach ambayo tukaifanya.
Kureview.
Anarudi kukwambia sasa kwamba bwana
Ndio tukarekebisha pale, ndio tukasimama na tukapata na goli.
Ya ile moja.
Lakini kama angekuwa ameweza kunisikiza mapema, pengine isingetokea vile.
Hivi haijawahi kutokea pressure kwenye mechi za Simba na Yanga kupangiwa vikosi na wavigogo, viongozi labda?
Haijawahi kutokea, isipokuwa wanakuwa na maoni yao mbalimbali.
Maoni ya, okay.
Maoni, lakini sasa wewe ndio unaekaa nayo kwa sababu timu huwezi kuipanga tu siku ya mechi. Timu kuna utaratibu wake, unaandaa timu yani a week. Mchezaji ambaye anajua anacheza anaweza kajua. Umeona? Mchezaji inavyofanywa ile pattern yenyewe inavyokwenda, movement zile, coordination na combination ya timu unaitengeneza katika mazoezi.
Yaani kwa namna mazoezi anayofanya kwenye field.
Siku ya mwisho ile unafanya tu implementation.
Yeah.
Lakini kiujumla timu huwezi kusema tu unakaa kufanya mazoezi 11 11 huku achezeni kama sisi ambavyo kwa tunacheza zamani. Unakaa hivi na hivi, baadaye anakuja mnaanza kuandika list tu, na sio hivyo. Timu mnaitengeneza. Naambia bana, okay, nyinyi mnacheza hapa compact.
Tukishambulia mnafungua. Sawa. Tukishambuliwa mnafunga njia, mnaingia ndani,
Tunaingia ndani.
Tunafunga njia.
mnaita naona muita huku, mnatengeneza ukuta pale, mnatengeneza block pale.
Mnatengeneza block kule.
Ndo inavyokuwa. Sasa ile unaitengeneza, huwezi kutengeneza unampa mtu unamweka kwenye block wakati hachezi. Kwa unakuwa na ile possible lineup ndo unaiorganize. Midfielders una organize pale namna gani fast break, mkipata mpira huku muondoke haraka golini, wakishambulia wale mkiintercept, kwa sababu wanakuja kushambulia, wanakuja mnafanya fast attack. Kwa mfano kama wakipata goli wao, sawa, au mkipata nyinyi goli, wao watataka kuja kusawazisha, watakuja wote, watakuja kwa kasi.
Watakuja kwa kasi.
Sasa wakija kwa kasi, nyinyi mfanye fast break, pap pap, pasi mbili tatu, mko kwenye goli,
Mnatupa ndefu.
Natupa ndefu.
mnatupa ndefu.
Mwalimu, hii mechi inakupa nafasi ya kujiandaa na mchezo wa tarehe 4 kule Tanganyika, ama haihusiani kabisa kwa approach, ni tofauti kabisa na
Of course ina kwangu mimi hii mechi inakuwa inanipa pia dilema. Umeona eh? Labda kama atashinda Yanga inaweza ikawa kwa sababu kashinda anaweza karelax kidogo, kwa sababu anaona kwamba sasa amejenga daraja gap kubwa zaidi.
Gap kubwa la kutafuta ubingwa.
Okay.
Lakini sasa kama ikitokea pengine amepoteza, ataona kama pointi zitapungua,
Amepoteza.
Okay.
ataweka nguvu kubwa.
Naam.
Lakini niseme mechi nayo itakuwa kwetu na sisi pia itakuwa ni ngumu. Itakuwa haitakuwa nyepesi kwetu.
Haiwezi kuwa faida kwenu labda fatigue ya wachezaji wanatumia energy kubwa sana kwenye mechi hii kubwa, then leo tarehe ngapi leo?
Yeah, wale wachezaji wa Yanga
Kesho tarehe 30, sio? Maana yake tarehe 1, 2, 3, yani wana siku 3 za kupumzika, then tarehe 4 mechi.
4.
Ukiwa sasa na mwalimu ambaye anajua kufanya wanasema recovery. Unajua kuna katika mafunzo haya tunakuwa tuna ule muda ambao unataka mchezaji kutoa ile nani ile tuseme uchovu ule fatigue kuitoa.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mazoezi ambayo unayafanya yanafanya inatoka, inamrudishia nguvu yake.
Inamrudishia nguvu.
Lakini sasa kama mnakuwa mnatumia nguvu kubwa, wakitumia nguvu kubwa kweli, exhaust mpaka tena wakija kukutana na sisi pengine watakuwa wako katika kiwango bora na sisi tunakuwa advantage kwetu.
Okay.
Kwa hiyo kitu kama hicho kinawezekana.